Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya neema yako asubuhi ya leo. Nakutukuza kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa leo iliyopata neema na kibali machoni pako. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee uliotupa Mungu tukapate kutafuta uso wako siku njema ya leo. Karibu Roho Mtakatifu tunapoenda kukutumikia, lakini turehemu kwa mawazo na maneno na matendo tuliosimama kinyume nawe usiku wa leo. Na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani Mungu wetu, katika roho, nafsi na katika miili yetu, e Bwana. Asante kutukirimia siku nzuri ya Ijumaa leo. Asante kwa neema yako ya wokovu. Asante kwa neema yako ya pumzi ya uhai. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ndani ya yote, katika yote na juu ya yote, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Kama ambavyo unakumbuka, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kujidhabihu mbele za Mungu kwa maombi yetu ya kufunga. Ni shauku ya moyo wangu kwamba angalau tupate nafasi, hata kama itakuwa siku moja katika hizi siku tatu, tuungane pamoja kutafuta uso wa Bwana kwa kujidhabihu kufunga. Tunapoendelea kujifunza, utakuja kuelewa maombi ni sadaka. Utaelewa maombi ni sadaka. Utaelewa tu hili jambo yamkini ndani ya siku hizi chache. Maombi ni sadaka kubwa sana. Na tumekuwa tukijifunza jambo hili, na mimi ninatamani uweze kupata neema ya kupiga hatua pamoja nami katika huduma yetu ya maombi. Na tumekuwa tukijifunza kwa sehemu waombaji katika historia ya Biblia ambao tunataka tujifunze kutoka kwao. Na asubuhi ya leo ninataka nikuletee mwombaji Samweli, Nabii Samweli. Asubuhi ya leo inawezekana nisimtaje kwa ukubwa sana, lakini inawezekana jioni tukajifunza zaidi. Lakini asubuhi ya leo nataka nimtambulishe kwako mtumishi wa Mungu mwombaji Samweli. Samweli alikuwa ni mwombaji mkuu katika Israeli na mtumishi wa Mungu ambaye alitokana na maombi ya mama yake. Na Hana, mama yake alikuwa anaitwa Hana. Hana ni mmoja ya wanawake wa mfano katika historia ya Biblia ambao wanajua faida ya maombi, ambao wanajua faida ya kujidhabihu katika kutoa sadaka ya muda wake, mwili wake, nafsi yake kwenye maombi. Hana ni mmoja wa watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu ambao wanafahamu faida ya maombi. Hana anafahamu kwamba kupitia maombi alipata mtoto. Hana anataka kutufundisha kwamba kupitia maombi uzao unawezekana. Hana anataka kutufundisha kwamba hata kama tutakuwa tumeteswa kwa namna ya kipekee kwa sababu ya maneno ya watu ambao wanaweza kuwa wanatucheka kwa kutokuwa na watoto, Hana anatupa mfano ya kwamba inawezekana kupitia maombi. Wakati mwingine huwa ninaamini kwenye maisha yangu kuna mambo hatujaomba ipasavyo. Ndicho ninachokiamini. Huwa ninaamini kuna mambo hatujayaombea ipasavyo, ndio maana hayajatokea. Lakini ninataka mpendwa mwana wa Mungu uelewe kwamba tunahitaji kupiga hatua katika viwango vyetu vya maombi. Ni rahisi sana ku give up. Ni rahisi sana kukata tamaa na kukasirika unapoona uchumi wako hauimariki kwenye biashara au nyumba yako. Lakini jaribu kutathmini. Jaribu kutathmini kama utakuwa umeomba vya kutosha katika hilo. Mara zote nimekuja kujijua sijaomba vya kutosha. Kuna mambo yasipotokea, mara zote ninajua kuna kiwango cha kuomba sijatosha, sijajitosheleza katika kuomba.
Biblia inasema katika Waefeso 3 mstari wa 20, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo ndani ya mioyo yetu, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Kiwango chetu cha maombi kinapokomea, Mungu anaanzia hapo, anafanya kuliko hapo tulipokomea. Kiwango chetu cha kuwaza namna ambavyo Mungu anaweza akaintervene mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu, kiwango chetu hicho cha kuwaza kinapokomea, Mungu anafanya kupita hapo tulipokomea kuwaza. Kwa hiyo unaweza ukaelewa Ijumaa leo, panua kiwango chako cha kumuwazia Mungu namna ambavyo unatamani afanye, aingilie kati mambo fulani fulani. Kwa hiyo utafahamu pia kwamba lazima tuongeze kiwango chetu cha namna ambavyo tunapaswa kumwomba Mungu. Maombi yetu yanapokomea, Mungu anafanya kuliko pale tulipokomea katika kuomba, anafanya zaidi ya hicho. Kwa hiyo weka hili kwenye akili yako mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kutembea katika maombi yetu Ijumaa leo. Na moja ya assignment ambayo ningekusihi sana tuibebe ni kuhakikisha tunamuomba Mungu atujalie neema ya bidii katika kuomba katika maisha yetu. Unaweza ukaliweka hili ukamwambia Mungu, ninaomba bidii ya kufunga na kuomba. Kwa kinywa cha nabii Zekaria. Hili neno ni neno la muhimu sana la unabii ambalo unaweza ukalibeba Ijumaa leo katika Zekaria 12:10. Ni ahadi ya Mungu, anaweza Mungu akatimiza kwako pia kama utatamani Mungu atimize. Anasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimdunga, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeaye mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Ninataka uibebe ahadi hii na kutembea nayo kwenye maombi yako leo. Muombe Mungu. Unaweza ukaifanya hii ikawa ni sehemu yako ya maombi ya kila wakati. Baba, nimwagie roho ya neema na kuomba. Hili inaweza ikakusaidia. Ukibeba ombi hili baada ya wiki mbili, utaona mabadiliko makubwa sana ya uombaji, ya huduma ya uombaji kwenye maisha yako. Hana ni mmoja ya akina mama ambao walikuwa ni waombaji. Tena walikuwa ni waombaji si wa mchezo. Wanafahamu yeye baada ya kuona vurugu alizokuwa anazipata kutoka kwa mke mwenzie Penina, kwa sababu yeye alikosa mtoto, aliamua kumlingana Bwana. Samweli ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 13, Biblia inasema, na huyo mwanamke Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhania kuwa amelewa. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu angalia kiwango hiki cha maombi ambacho mama huyu alikuwa nacho, jinsi alivyojimimina mbele za Mungu. Kwa neema ya nguvu ya Mungu alijimimina mbele za Bwana, madhabahuni pa Bwana, kumlilia Mungu. Wako wapi wanawake ambao wako tayari katika majira yetu haya na mazingira yetu haya kujimwaga mbele za Mungu, kujiachia mbele za Mungu, kujimimina mbele za Mungu kwenye maombi, wakimlilia Mungu kwa ajili ya watoto wao, wakimlilia Mungu kwa ajili ya waume zao, wakimlilia Mungu kwa ajili ya nchi zao, wakimlilia Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu? Wako wapi wanawake ambao Mungu ameweka roho ya neema na ya kuomba ndani yao? Wako wapi wanawake ambao Mungu ameweka nguvu ya maombi ndani yao? Wako wapi akina Hana walio tayari kumimina mioyo yao mbele za Bwana, kumlilia Mungu kwa ajili ya mazingira tofauti tofauti? Wako wapi akina mama wenye nguvu ya maombi ndani yao? Hizi ni nyakati ambazo tunaweza tukajiuliza, wako wapi akina mama hao ambao wako tayari kumimina mioyo yao, Pamoja na kwamba wameonewa. Unajua Hana alionewa, Penina alimchokoza, Penina alimchokoza. Penina alikuwa ni mke mdogo na alijaliwa uzao, lakini mama wa watu Hana hakujaliwa uzao, hivyo alipata shida. Biblia inazungumza jinsi ambavyo Penina alimchokoza Hana, alimchokoza kila wakati, kila wakati alimuudhi. Ni mara ngapi tunaudhiwa tu kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini ni reaction tunayochukua ni ipi? Reaction tunayochukua ni ipi? Tunasusa kufanya kazi ya Mungu, tunasusa kujumuika na wenzetu kwenye makundi yetu ya maombi, tunasusa kwa sababu tumesema sana, tumesema kwenye makundi yetu ya maombi, tumechokozwa, tumenenwa vibaya, tumenenewa mabaya, tunasusa kazi ya Mungu. Hana hakususa, Hana hakususa. Pamoja na uchokozi wa Penina, Hana hakususa. Alisema solution yangu iko madhabahuni pa Bwana, Mungu ambaye anaweza akasikia, Mungu ambaye anaweza akajibu kwa moto, mimi ninaenda madhabahuni. Akaweka nadhiri mbele za Mungu, akamwambia Bwana, nipe mtoto wa kiume, na mimi mtoto huyu ninaenda kumtoa kwa dhabihu mbele zako, akutumikie maisha yake yote. Wako wapi akina mama walio tayari kuweka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba Mungu, ukimwokoa mume wangu, oh, nitakutolea sadaka, nitakutolea dhabihu. Oh, anajimimina. Sasa wako watu wanaweka nadhiri namna hiyo, wanaomba siku mbili tu wanajikatia tamaa, kwa sababu wakianza kuomba, kama yule jamaa alikuwa anakunywa pombe na kurudi saa 2, basi anaanza kuwa analala na kulala kabisa huko kwenye pombe. Oh, ndugu sikiliza, hebu mume asiharibu huduma yako ya maombi. Mfanyakazi mwenzio asiharibu huduma yako ya maombi. Koligi mwenzio kwenye kundi la maombi asiharibu huduma yako ya maombi. Hata kama anakuchokoza ndugu, rudi magotini, nenda ukamlingane Bwana, nenda ukamlilie Mungu, nenda ukamshitaki mbele za Mungu. Unajua ni bora kwenda kumshitaki mtu mbele za Mungu kuliko kwenda kumshtaki kwa majirani na watu wa mataifa. Nenda ukamshitaki mbele za Mungu. Kwa sababu ya maombi ya mama huyu aliyejidhabihu, aliyomimina moyo wake kwa namna ya kipekee kabisa, mtoto Samweli alizaliwa, mtoto wa maombi. Na jioni nitakuonyesha namna pia mtoto huyu kwa jinsi alivyozaliwa kwa maombi, na yeye alikuwa mwombaji. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema ya kwamba tunapaswa kuzaa matunda yanayofanana na sisi. Wakati mwingine unajua tunakosa neema ya uzao wa watu wanaomcha Bwana kwa sababu ya namna ya maisha ambayo tunakuwa tunayaishi kabla hatujawazaa watoto. Sikiliza ndugu, unisikie baba, unisikie mama, wabebe watoto ambao umewazaa, wabebe kwenye maombi. Inawezekana kabla haujamzaa haukuweza kumbeba katika maombi, lakini bado hujachelewa. Mbebe mtoto wako kwenye maombi. Hebu umba mambo kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya future yake, kwa ajili ya maisha yake ya mbeleni. Haujachelewa, haujachelewa ndugu. Haijalishi huyo mtoto ni mtu mzima, wewe endelea kuomba, endelea kumwambia Mungu. Nitakuonyesha jioni huyu mwombaji Samweli alivyokuwa kwa sababu ya neema hii ya uombaji. Umechoka katika kuomba? Weka mkono wako kifuani, tuombe kwa ajili ya roho ya neema na ya kuomba juu yako Ijumaa leo tunapoenda kumtafuta Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mjoli wako huyu ambaye anatamani kupiga hatua pamoja nami kwa habari ya maombi. Baba, umetuahidi ya kwamba utammimina Roho wako Mtakatifu juu yetu, utatupa roho ya neema na ya kuomba. Nami asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya roho ya neema na ya kuomba juu ya baba na mama huyu. Ninaomba Bwana ukaiachilie juu yetu, e Bwana, iachilie juu yetu Ijumaa leo tunapoenda kukutumikia. Neema yako, roho ya neema na ya kuomba iwe juu yetu. Ninaibariki Ijumaa ya leo, mtoto wako anapoenda kuingia na kutoka, anapoenda kwenye majukumu yake. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba umtie nguvu, ninaomba umbariki, ninaomba umuinue, ninaomba umwezeshe. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, fadhili zako Mungu ziwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninaachilia neema yako Baba katika mapito ambayo anayapitia mtoto wako. Baba, ninaomba ukampe neema ya kujidhabihu mbele zako Ijumaa ya leo tena tunapoenda kukulilia Bwana. Ninaomba kutoka mbinguni ukasikie maombi yetu, ukasikie kuomba kwetu Kristo, Ukasikie kuomba kwetu Bwana wa majeshi, ukasikie kuomba kwetu e Bwana, nawe ukatujibu upesi sawasawa na neno lako, maana neno lako linasema ya kwamba je, Baba yetu wa mbinguni hutatupa Mungu haja zetu tukuombao mchana na usiku? Baba, ukatende sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, umebarikiwa. Share na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.